Katika mashindano ya Samia Motocross Championship yaliyofanyika katika viwanja vya Lakilaki vilivyopo katika eneo la Kisongo mkoani Arusha, kulikuwa na michezo mbalimbali ambayo vijana wanaoendesha pikipiki walikuwa wakionyesha. Kwenye mashindano hayo ambayo yalikuwa yakiwashirikisha vijana kutoka sehemu mbalimbali, viwango tofauti tofauti vya fedha vilitolewa, huku mshindi wa kwanza anayefahamika kwa jina la Kelvin Gabriel akijinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Hii ni video ikiwaonyesha vijana wa Arusha wakicheza kwa namna tofauti tofauti kupitia mlio wa pikipiki.
Almaarufu jina langu mimi yenyewe naitwa Nyoka. AKA Ibra. Kama unavyoona hivi yenyewe ndo kama hivi hapa hivi exhaust yenyewe imekatwa huko juu kwa juu. Ni usumbufu tu wa leo lakini sio kila siku ikogo hivyo. Mjomba wangu. Hii inaitwa tatu tatu. Inaitwa tatu tatu yenyewe. Sisi tunachezaga hadi taarifa ya habari yenyewe. Kwa hiyo biti kama hii hapa ikipigwa yenyewe wadau wanacheza. Wakuwa na celebrate, yani tuna happy kila mahali.
Hiyo inayopigwa huwa ni biti ya nyimbo fulani au ni style tu ya watu kuburudika?
Wadudu wenyewe wanaijua kwamba ikipigwa hivyo lazima wacheze. Ni staili ya Chuga hapa hivi, mkoa mwingine hawezi cheza biti kama hiyo hapo hivi.
Hakuna mkoa mwingine
Hamna mkoa mwingine unaweza ikachezwa biti kama hiyo hapo, ni hapa tu Arusha.
Kwa majina yangu mimi naitwa Barasta aka Baraka. Natokea hapo Usariva maji ya chai. Makazi yetu ni kupiga madede tu kama hivyo. Na kama unaona leo ni maelekezo ya kuja kushindana na mabaiki hapa hivi. Ndio kama hivi tumekutana wadudu wote hapa tunafanya maelekezo, kila mwenye staili yake anapiga staili yake. Anayejua kupiga dede, anayejua kunyanyua, anaonyesha mautundu yake. Leo ndio staili yetu baba.
Okay, tumeona ilivyokuwa inavuta accelerator ulikuwa unacheza kabisa.
Hiyo ndio staili ya Chuga. Yaani kama hiyo Chuga unaona hii maelekezo inavyopigwa hapo ni pa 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 pa. Hiyo ni biti ya hapa kwetu. Ila ukienda mkoa mwingine kwa washamba washamba hawezi elewa. Hawezi elewa hiyo. Hamna auni, yani kwambie kitu brother. Hii hapa umeona hiyo hapa wote. Hii ni kizazi. Hii hapo ni kizazi na wote napiga staili moja. Hamna muuni hapa. Hapa hamna muuni, ni kipaji tu kama vipaji vingine. Wenye pikipiki ni chali yangu.
Pikipiki, yani pikipiki hapa ni ya kazi. Kwa hiyo siku za hapi kama leo hivi yenyewe ndo tunafanyaga yenyewe design fulani kama hivyo, yani inakuwa ni mdundo. Sema mdundo.
Mdundo.
Inakuwa ni mdundo. Kwa hiyo watu kipigwa hivi tatu tatu ile tunaitaga tunacheza yani.